Assalamu alaikum wa alaikum salam. Chifu Zegega, mtaalamu wa tiba asilia, ninapatikana Mwananyamala, ni mkazi wa Dar es Salaam hapa hapa pia nipo. Mimi bahati nzuri kuna jambo leo nataka nizungumze, niongee nanyi tuwashirikiane, tuongee katika mengi ambayo nataka tuongee. Leo bwana nataka kuzungumzia majini. Kuna wengi watu, binadamu, wanawake, wanaume, watoto wanamilikiwa na majini mabaya sana ambayo anapelekea kuharibu. Kila jini anamiliki vitu vibaya. Mwingine anamharibia maisha asipate kazi, mwingine anamharibia asipate wanaume, mume wa kuolewa au kupata mke kuoa. Unakuta mke akioa, mwingine akioa mke shida dumu, anaoa huyu anaacha mwingine, yani kila nyanja nyingi ambazo zinakuletea shida katika tatizo. Kuna mashetani ambao sasa hivi wametengenezwa, wanatengenezwa kwa njia mbadala toka ukiwa mdogo. Baadhi ya familia zetu za kichawi zinakuwa zinamiliki toka udogoni, ndio maana unakuwa unahangaika bila shida zozote, unatibiwa nini na waganga kibao bila sababu za msingi, haufanikiwi. Kumbe mgonjwa yule anakuwa anatengeneza toka udogo, na yule jini anaisha toka udogo. Alafu huyo jini huyo muda mwingine anakuja na DTIA mzuri. Bwana mimi nahitaji vitu fulani, anakupa njozi nzuri, mweshene. Kumbe jini huyo ni mbaya, anakutengenezea mazingira mabaya. Kama una elimu ya majini unakuta mganga unampa dawa yule jini, unamtia nguvu, kwa hiyo anazidi kumiliki, kufanyeje, kutengeneza uhasama katika shida zako, bado anaendeleza kwa sababu ushamtia nguvu na kumtengenezea nguvu katika rehema. Jini yule mbaya, wengi wao wanadhani mganga. Sasa mtaalamu ambao usiokuwa na akili, usiokuwa na experience ya hiyo kazi ya utaalamu, wengi wao sasa hivi imekuwa taharuki, kila mtu mtaalamu, kila mtu mtaalamu, hawana experience na hiyo kazi. Hii kazi ni ngumu sana na inahitaji kukamua vitu vingi ili kuweza kumjua mteja anahitaji ni kitu gani, kwa sababu mteja anapokuja kwako ofisini kwako anahitaji kupona, na wengi wao hakuna anamekuamini, anakusikiliza, basi ni vitu vingi ambavyo vinakuja. Sasa jamani, majini, kuna majini hawa si watu wazuri sana. Au anaitwa sultani, pwaguzi. Sultani huyu pwaguzi ni mbaya sana, yani mbaya sana, huwa anaharibu mambo mengi sana. Unakuta shida ziishi, mambo hayaishi. Huyu pwaguzi mara nyingi huwa anapelekea kutengeneza ushirikina, uchawi, yani kutengeneza, mwisho wa siku unaweza kukaa naye kwa kumiliki, basi wachawi wanakuchukua na kumfanyia vile vitu ambavyo wanavitaka wao, basi kufanikiwa, utaenda kwa waganga utafanikiwa. Bahati nzuri wanawake, basi kwa wanawake, jamani, wanawake na wasini sana. Usiende kwa mtaalamu akakwambia bwana nahitaji kuoe, au usiende kwa mtaalamu akakwambia bwana dawa hii lazima bwana si tukazini makaburini. Kuna wanadada wamezini makaburini huko, si kutembea mavilingeni. Mnazini makaburini, mnazini katika vilinge vilinge vya waganga ili kuweza kuona wewe ndio tiba ambayo inatibika. No, huwezi kutibiwa kwa design hiyo. Mwenyezi Mungu alishakataza zinaa, alishakataza uchafu. Wewe unapata uchafu alafu unatibiwa, unategemea huyo mtu anakutibia vipi hali ya kuwa wewe tayari ushakaribisha uchafu. Kuweni na akili sana wadada zangu. Wadada zangu mnapitia katika hali na mama, kina mama mnapitia katika hali nyakati ngumu sana kwa wataalamu mnapoenda kutafuta tiba ili muweze kupata tiba. Kwaona katika matatizo ambayo unataka, unakuta mtaalamu anakuambia wewe si una majini mazuri, si ufanye hivi. Tena mtaalamu huyo huyo anakuambia bwana nakutafutia mchumba. Bwana nikutafutie mchumba, wewe una nyota nzuri. Epukeni jamani, kuna wanawake mna nyota nzuri sana ambazo zinaweza kuwafanikisheni katika masuala yenu. Kuna wataalamu wanahitaji hizo nyota ili mradi wao wafanye kazi zao ili ziende. Sasa kuweni makini sana mnapomchagua mtaalamu kwenda kufanya. Najua hamwezi kuelewa nini, lakini napendeni sana kuweni makini sana unapokwenda kwa mtaalamu ili upate tiba, ili kuweza kufanikiwa lile jambo unalolitaka. Kwa sababu napitia wakati mwingi sana, kwa sababu mimi nishakutana na wateja wanakuja anakwambia ameshatembea na mganga, suma kaburini, suma njia panda, kilingeni. Sasa leo hii unatoa dawa safi unampa. Sasa na mfano nizungumze msikiti. Msikiti ni msafi au kanisa ni safi. Leo wewe unaenda kanisani kutaka rehma, ni sehemu ya utakatifu. Haya, unaenda kwa mganga ili mradi utake utakatifu, utake kwamba mambo yako yaende na uwe safi. Haya, kule unaenda kukutana na zinaa, unaenda kufanya zinaa na ule mtaalamu. Je, uchafu ule unaenda kuufanya. Je, unategemea utafanikiwa? Ila mlifikiri, na wanawake hawajitambui hata kidogo, sababu mwisho wa siku wanakuwa wanaingia katika hali ambayo isiyokuwa na kifani, kwa sababu huwezi wewe unazini na ule mganga. Unazini na mganga. Mganga ni mtoto wa kiume.
Sawa, au mtu unakuta mtu au mwanamke, mwanaelewa, mtoto wa kiume unazini na yule mganga, tayari ushatumia uchafu. Na dini zetu sisi zote vitabu vinazungumza zinaa katika dhambi ya pili. Zinaa ndo dhambi ya pili katika dunia. Sasa unafanya zinaa, sio mumeo, sio mkeo, hali ya kuwa alafu pia mtengeneze dawa eti kwa ajili ya kuokoa tatizo, hamwezi kufanikiwa, na ndio zaidi mnatengeneza matatizo makubwa ambayo hawezi. Hey guys, kama watu mmekutana na hizi shida au wanawake mmekutana na hizi shida, hakikisha tubu dhambi zako sana, tubu dhambi, kama muamini Mwenyezi Mungu. Alafu pili, mtaalamu unaenda kuomba shida zako, basi kuweni makini sana unapoenda kuomba shida zako ili kuweza kufanikiwa, ili kuweza kufanikiwa tabia zako. Kuwa makini sana, sio kila mtaalamu ukisikia tu mtaalamu mtaalamu. Wengine mtaalamu wananunua, wengine mtaalamu. Utaalamu ni kipaji cha Mwenyezi Mungu ambacho Mungu amekupa, ni kipaji chake. Kuna watu amewaumba hapa duniani, ana kipaji ambacho amewapa wanadamu ili kuweza kuwa katika hali nzuri na mali, ili kuwa na katika hali nyakati nzuri. Leo hii hapa leo unakuja unazungumza kwamba mtu ameshaenda kuzini na mganga, alafu huyo huyo mganga amsaidie. Hivi kweli jamani? Wanawake jamani, mjitambue wanawake. Narudia tena, wanawake mjitambue. Hakikisheni mnajitambua katika hali na mali. Mnakutana vitu vingi, naoneni huruma sana, mnakutana na vitu vingi sana ambavyo mara mganga nakutaka kuoe, mara sijui utaalamu sio kuoe. Jamani guys, hii kitu hii jamani, epukaneni nalo sana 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 sana. Hakikisheni mkiepukana na hivi vitu basi hamwezi kufa. Kama umeenda kwa mganga na kwambia basi achana na hiyo dawa. Hiyo dawa itakuharibia katika maisha yako. Achana na hiyo dawa. Usizini hata kama kikosi vipi, usifanye jinga kama huo, kwa sababu gharama yake ni kubwa sana. Zinaa inaharibu vitu vingi sana. Ushaambiwa inapunguza umri wa kuishi zinaa. Zinaa inapunguza kila riski, vitu kibao jamani. Wasini sana dada zangu. Dada zangu mnakutana na mambo makubwa, sababu mimi hivi vitu nakutana navyo ofisini kwangu, watu wanakuja kujielezea mambo ambayo walikutana nayo katika wataalamu wengine. Na nashukuru Mwenyezi Mungu amenipa rehema na baraka nyingi sana katika uwezo wake alichonipa. Lakini wanawake jamani, nawasihi sana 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 sana. Hakuna tiba inayofanyika na uchafu wa zinaa. No, never. Hauwezi kufanikiwa. Wewe mwenyewe jitathmini, umeshalala na waganga wangapi? Kuna wadada wamelala na waganga. Wamefanya zinaa. Je, ameangalia katika harakati zake, je, amefanikiwa? Hajafanikiwa. Mwisho wa siku mnaingia katika matatizo jamani. Jamani, mnapokuwa kwa waganga kuweni makini sana. Waganga sasa hivi kuna taharuki ya waganga sasa hivi, waganga ni wengi ambao wanatafuta tiba, ambao wanatafuta watu ili kutibu. Sasa wengi wao hawajui miko ya uganga iko vipi, ndio unakutana na mambo kama hayo. Sasa ukikuta na mganga ambaye hana miko, anakuja mfano kwangu mimi labda na mwana mganga, mtu anakwambia bana, mimi nataka nijifunze uganga. Ndio unamfundisha, lakini yeye kule anachokwenda kufanya, anaenda kufanya kitu tofauti. Umeshaelewa? Anaenda kufanya uchafu. Utegemee uchafu huo huo mliofanya eti muombe Mungu mufanikishie. No, haiwezekani. Ndio maana sisi tunakuwa tuna shida nyingi sana katika dunia hii, kwa sababu kutokana na nini? Hatutumii njia sahihi za sisi kupata tiba katika hali na mali. Ndio maana tunakuwa katika wakati mgumu ambao usiokuwa na msingi, na tunakuwa na maisha magumu ambayo sio, kwa sababu tayari tunakashifu tiba. Tiba hazihitaji zinaa, tiba hazihitaji uchafu. Wa zamani, wazee wa zamani wakikwambia bwana umiko, zinaa ni kitu cha ajabu sana, na hauruhusiwi kuolewa na mganga. Hiyo miko. Ukisikia mganga anakuambia atakuoa, huyu ana lake, anataka kutumia nyota zako, atumie nyota zake, mwisho wa siku akishapata alichofanikiwa basi. Umeona? Jamani, mimi yangu ni hayo. Ninaombeni sana, karibuni sana katika ofisi yangu ambako iko Mwananyamala. Kwa namba zangu za simu napatikana zifuatazo: 0719 70 0719 49 47 98, au unaweza ukanipigia kwa namba yangu ya Airtel 07 84 24 72 82, au kwa namba yangu ya WhatsApp unaweza ukanitafuta 07 13 72 10 39. Nyote mnakaribishwa. Jamani, kuweni makini, hayo niliyozungumza leo yanatosha. Tutakutana siku nyingine, tutazungumza mengi na inabidi tutazungumza mengi. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi taala barakatuh.